La Garsen katika kaunti ya Tana River wameandamana wakidai kunyanyaswa na maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS. Hii ni baada ya mzee mmoja kwa jina Isaack Delo mwenye umri wa miaka 50 kuuliwa nyumbani kwake katika kijiji cha Kone juma lililopita na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa shirika la wanyamapori KWS. Wakazi hao vilevile wamelalamika wakidai kuwa zaidi ya watu 10 wameuliwa na maafisa wa KWS tangu mwaka 2014 na kuitaka serikali kuu kuingilia kati.
Yes. Kutoka wakati ya mababa yetu mpaka leo sisi alikuwa tumechukua kama wale watu ni majirani mema ambao tunaweza ishi na wao. Kumbe si jirani, ni mahadui. Kina mama wakitoka hapa wakienda hivi tu kukata makuni yao, wanarepiwa hapo tu hapo tu kama kilomita 2 ama 1. Mama anatupa panga yake msituni, anatupa nguo yake msituni, anakuja bila viatu nyumbani, asharepiwa na KWS, wa vijana KWS. Ni wakora, si binadamu.
Rais juzi alikuja ametutaahidi, alafu tena kufika hakuna hiyo kitu, matokeo yote. Saa hii sisi tunalia, watoto wetu hawaendi kuchunga, wakitoka wameenda, akikuta tu mbuzi game amekamata ameendana. Ng'ombe akienda kukunwa maji, ng'ombe yote anasuta anapeleka huko. Wanatafuta msee watoto wafike huko kwa boma. Sisi tumechoka, tumelia kila siku tunatafuta amua, hatuna amani sisi hiyo game. Hatutaki sisi wageni hawa, hatutaki sisi game, hatutaki jirani yake. Tumechoka, ametufika hapa.
Tangu hii kisa imetokea, mimi sijasikia sauti ya gavana, na hii kaunti iko na gavana. Kwa nini gavana wetu amenyamaza? Sisi tunagangana na huyu MP wetu na seneta wetu, wale wengine wako wapi? Kwani yeye gavana pia aliuliwa na KWS? Serikali wamtafute pia. The people were already killed by the KWS. Hii ni ya 10. Jameni, hii nchi inakaa kama nchi haina kiongozi. Tafadhali Ruto, take action.
Kwingineko.